Naitwa Mwalimu Kasim Ndumbo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Mafia. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, viongozi, wanahabari, leo tupo hapa kuelezea mafanikio ya awamu ya sita katika kipindi cha kuanzia mwaka 2021 mpaka 2023-2024 kwa mwezi wa Oktoba. Ndugu wanahabari, wilaya ya Mafia ni miongoni mwa wilaya saba zinazopatikana katika mkoa wa Pwani ambayo ina tarafa mbili, kata 8, vijiji 23 pamoja na vitongoji 136. Idadi ya watu ina jumla ya watu 66,180. Ndugu wanahabari, shughuli kubwa ya wananchi wa Mafia ni pamoja na uvuvi, kilimo, ufugaji, utalii na mengineo. Ndugu wanahabari, katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo kama walivyokwisha kusema wengine, ni ngumu kueleza kutumia dakika 10 ambazo nimepata. Mambo ni mengi, lakini tutaeleza kwa uchache kulingana na muda ambao ungeweza kuyaddress. Lakini kiukweli tuna kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Dr. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ameweza kuleta pesa nyingi za maendeleo na kutatua kero za wananchi. Katika kipindi hiki cha kuanzia 2021 2024, Mafia serikali imewafikia kwa kuleta zaidi ya shilingi bilioni 13.155 ambazo pesa hizi kwenye upande wa elimu imeweza kuleta bilioni 7.552, lakini pia ambazo katika hizo manake bilioni 3.974 zimeingia kwenye elimu msingi na awali, lakini pia bilioni 3.577 zimeingia kwenye elimu msingi, elimu sekondari. Lakini kwa upande wa afya kuna bilioni 2.584 na utawala ni bilioni 3.019. Sasa hizi pesa zimewafikia wananchi katika kutekeleza maeneo miradi mbalimbali. Kwa mfano sekta ya afya imeweza kujenga majengo ya dharura EMD na ICU, huduma ambazo katika hospitali yetu ya wilaya mwanzoni hazikuwepo. Kwa hiyo ilikuwa inaleta changamoto kubwa sana wananchi inapotokea kuhitaji huduma hizi, kwa maana kwamba hatukuwa na jengo la ICU. Kwa hiyo ilikuwa wagonjwa wote walikuwa wanalazimika kupata rufaa. Kwa hiyo ukiangalia katika kipindi hiki cha tulichokitaja, maana yake tumeweza kupunguza rufaa za kutoka nje ya kisiwa kutoka 256 mpaka kufikia rufaa 144 peke yake. Kwa hiyo ni hatua kubwa na wananchi wamefikiwa na imewapunguzia usumbufu kwa kiwango kikubwa. Lakini kuna jumla ya tumeweza kujenga pia nyumba tatu kwa pamoja za kule Kirongwe, lakini pia tumeweza kujenga kituo cha afya cha Kigiani pamoja na ujenzi wa jengo la wazazi, lakini pia tumeweza kupata fedha nyingi sana kwa ajili ya kuweka vifaa tiba katika hizo EMD na ICU ambazo kimsingi zimeweza kupunguza gharama kubwa. Kwa ndugu wanahabari, kitu ambacho ningependa mfahamu, Mafia pamoja kwamba ni kisiwa, lakini pia ina visiwa vingine vidogo vidogo vinane. Kwa hiyo unakuta katika hali ya kawaida kuwafikia wananchi kabla ya hapo ilikuwa ni ngumu, lakini Mheshimiwa Rais kwa upendo wake ameweza kuleta pesa ambazo zimeweza kusambaza huduma kuwasogelea wananchi. Kama kule Jibondo imejengwa wodi ya wazazi ambayo mwanzo walikuwa wanalazimika lazima mgonjwa akipata dharura asafiri aje hospitali ya wilaya au zaidi nje ya wilaya kupata huduma, lakini kwa sasa hivi huduma zimewasogelea na angalau imewapunguzia karaha. Lakini sivyo hivyo tu, ameweza kuleta pesa ambayo iliweza kununua ambulance boat ambayo sasa inawafuata wagonjwa katika vituo vile vidogo vidogo pale inapotokea changamoto, lakini wakati mwingine kuokoa wale majeruhi kadhaa wanaopata changamoto hizi. Lakini kwenye sekta ya elimu tumepata pesa ambazo zimeweza kujenga kutatua kero za elimu. Kwa mfano tumejenga shule mpya ya sekondari kule Jibondo ambayo mwanzo walikuwa wana changamoto kubwa sana. Kata ya Jibondo yote ni visiwa vitupu, ina vijiji vitatu na vyote ni visiwa, lakini ilikuwa ni changamoto wale wanafunzi wanaofaulu kule visiwani wote walikuwa wanalazimika kuja kusoma kwenye kisiwa kikuu. Kwa hiyo kwa maana wananchi walikuwa wanalazimika kuwasafirisha watoto wao kila siku.
Na kulipia gharama za kivuko cha boti, kwa maana shilingi 1000 kuja, shilingi 1000 kurudi, na shilingi 500 akifika katika kisiwa kikuu kuweza kuifuata shule ya sekondari ya Micheni ambayo ipo katika kata ya Miburani. Sasa baada ya kutengeneza shule ya Jibondo, wanafunzi wote wa visiwa hivi vitatu sasa hivi wanapata huduma kwenye shule yetu ile ya Jibondo, na kwa matokeo hata ya moko tu ya kidato cha pili ambayo imeanza mwaka jana imeweza kuwa ya kwanza kiwilaya, maana yake inafanya vizuri. Kwa hiyo utaona kwamba watoto hao wa pwani wakati mwingine huko nyuma walikuwa wafanye vizuri, ilikuwa inaonekana kama ni kwa sababu ya uwezo mdogo, lakini ishu kwamba zile changamoto za kiusafiri zilikuwa zinawafanya wao wasiweze kuhimili zile changamoto, na kwa hiyo kwa sasa hivi wanafurahia mafanikio. Na kiukweli gharama ya ujenzi ile shule tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais pamoja na mkuu wetu wa mkoa, kwa sababu ilikuwa gharama kubwa. Mzabuni alikuwa anataka lori moja la mchanga kulipeleka kisiwa cha Jibondo kwenye ujenzi wa shule ilikuwa inahitajika 680,000 kwa lori moja, lakini kwa juhudi za wilaya na mkoa pamoja na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tuliweza kuwasilisha ombi la kuomba kivuko cha jeshi, wakati ule yupo Mzee Mabeyo CDF, na tuliweza kupata kile kivuko, na baadaye tuliweza kutatua ile, ilikuja ile meli kweli ikasaidia kuzungusha mchanga kupeleka kule. Kwa hiyo ilitatua, ilipunguza gharama za ujenzi kutoka hiyo 680,000 na kushuka na kuweza angalau kufanikisha huduma ile na ule ujenzi kukamilika kwa wakati. Kwa tumeweza kujenga shule za nne za awali lakini ambayo imeongeza nyongeza ya shule kutoka 32 tulizokuwa nazo mwanzo mpaka kutoka 32 mpaka kuwa 36, lakini pia ujenzi wa shule tatu za sekondari ikiwemo hiyo ya Jibondo iliyosema sasa hivi ambayo sasa zilikuwa shule sita na zimeongezeka zimekuwa 9. Lakini pia tumejenga vyumba vya madarasa 119, kati ya hivyo 91 ni madarasa ya elimu awali na vingine na msingi na vingine 28 ni vya sekondari, na vyote vina miundombinu ya kisasa. Lakini mambo hapa ni mengi, zipo nyumba za walimu zilizojengwa katika ile, lakini mabwalo katika baadhi ya shule yetu kama Kitomondo ambayo inafanya vizuri sana. Lakini pia tuna sekta ya utawala ambao tumeweza kupokea fedha kama nilivyozitaja huko mwanzo, lakini pia zimeweza kufanikisha ujenzi wa jengo la utawala na ukumbi wa mikutano, jengo la kisasa kabisa ambao sasa tu la ghorofa ambalo lina mazingira mazuri ya kuweza kufanya watumishi waweze kufanya kazi, lakini pia kuwakusanya pamoja, tofauti na huko mwanzo ambapo tulikuwa na vijengo tofauti tofauti. Kwa hiyo mwananchi alikuwa analazimika akitaka huduma kwenye idara tatu, basi inabidi atembee kutoka distance moja mpaka nyingine zaidi ya kilomita 1 au mita 500. Lakini kwa sasa hivi anawapata wahudumu wote. Baada ya kukamilika jengo lile, atapata huduma yote katika jengo hilo la utawala, na hivi sasa hivi lipo katika hatua za mwisho kabisa. Lakini serikali imewasikia watu wa Mafia, lakini na kuwafikia katika uwezeshaji wa kiuchumi. Kama wilaya tumeweza kutoa mikopo ya asilimia 10 ya takriban milioni 599 ambayo imewafikia wale wananchi na kimsingi wamenufaika. Wapo baadhi, kwa mfano ya asilimia 2, Bwana Kambi wa Kirongwe, yeye alikuwa ana uwezo, ni mlemavu, lakini alikuwa anafanya kwa zana zile za kizamani, lakini pia na kwa kutumia watu wachache. Lakini baada ya awamu ya kwanza tulimkopesha milioni 5, aliporudisha na tulimpa na kazi za kutengeneza madawati, kwa sababu tulikuwa na miradi yetu ya kutengeneza madawati na viti na meza. Kwa hiyo aliweza kurudisha mkopo ule, tukakopesha tena awamu ya pili milioni 22 na kitu, na sasa hivi anakaribia kuzirudisha. Na awamu hii ya pili baada ya kumkopesha milioni 22 aliweza kuongeza ajira za wananchi wa kawaida ambao sio walemavu. Kwa hiyo mlemavu aliweza kuajiri watu wengine ambao sio walemavu zaidi ya watano katika kiwanda chake, na sisi kama halmashauri tukaona tuendelee kumpromote, tukampa showroom katika eneo letu la ujenzi, na sasa hivi ina maana. Lakini pia tulimkopesha na guta ambalo akiwa kule kijijini anatengeneza zile bidhaa zake, alafu anazileta huku mjini katika showroom na anauza, na ni vifaa ambavyo unaweza ukavipata sehemu yoyote nje ya Mafia au hata nje ya Tanzania. Lakini sio hiyo tu, katika ukopeshaji wa vikundi tumeweza kutoa katika vikundi 46 vya wanawake, vijana 20 na 12 vya watu wenye ulemavu. Katika hao watu wanawake, mmoja kikundi ambacho ni successful, tuliwahi kukiona kikundi ambacho kinaonekana kilikuwa kinatumia boti ya kukodi kwenda kuvua pweza, ni wanamama. Sasa walikuwa wanalazimika kukatwa shilingi 600 kwa kilo moja ya wanayovua kupitia boti hilo la huyo mdau. Lakini baada ya serikali kuwasikia Na kuwafikia, tuliweza kuongea nao na wakasema hitaji lao ni nini, tukawapa milioni 22 na wakatengeneza, maana ilikuwa tuwanunulie boti, wakasema hapana, wao wanataka kutengeneza boti la mbao ambalo wanajua litakuwa na uimara zaidi kwa mahitaji yao na mazingira ya miamba wanaoifuatia pweza. Kwa hiyo tuliwakopesha na wameanza kuvua kwa kutumia boti yao, tofauti na ilivyokuwa mwanzo ambapo walikuwa wanategemea boti ya kukodi ya kukatwa. Sasa hivi ile 600 haipo na wamepunguza gepu na wamekuwa ni walipaji wazuri, kwa maana kwamba wameanza kupata mafanikio. Lakini mbali na hivyo, kwenye sekta ya uvuvi, mifugo, kilimo na utalii tumeweza kufanya vizuri. Serikali imewasikia, tumekopesha vikundi, tumewapa mikopo kuwawezesha baadhi ya wavuvi ambao walikuwa wanachakata dagaa na mambo kama hayo. Lakini pia tumeweza kutangaza utalii kutumia Mafia Highland Festival ambayo kama mnaiona kwenye logo hapa ilikuwa ni miongoni mwa sare na lile tamasha. Kiukweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wamekuwa chachu katika kuhamasisha na kutufungulia Mafia yetu. Kwa hiyo sasa hivi Mafia watu wanaifahamu tofauti na ilivyokuwa mwanzo, na wanafahamu tu kwamba ipo mkoa wa Pwani na ipo kisiwani Mafia. Lakini mbali na hilo, kwa jitihada za maelekezo ya viongozi wetu tumeweza kuongeza pia ukusanyaji wa mapato, lakini pia kwenye sekta ya utawala tumeweza kupata gari mpya nyingi tofauti na huko mwanzo tulikuwa na gari takriban kama tatu tu ambazo zenyewe nazo hali zake zilikuwa sio mzuri sana, lakini sasa hizi tuna zaidi ya magari 7 na mengi ni mapya ambayo yanafanya kazi na yanatatua changamoto na tunawafikia wananchi popote kule walipo. Ndugu zanguni, kama nilivyosema, mambo ya kuongea ni mengi, lakini kwa sababu ya muda niseme tu nitumie fursa hii kuwashukuru viongozi, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia mkuu wetu wa mkoa, kamati ya ulinzi na usalama kwa maelekezo pamoja na wataalamu wote kwa maelekezo yamekuwa chachu katika kutuelekeza na kufanikisha yale ambayo mnayaona sasa hivi Mafia. Karibuni Mafia, kuna fursa nyingi za uwekezaji ikiwemo kumbi za starehe, hoteli za kitalii na fukwe zenye mvuto. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.